GB, sasa timu imekwenda shirikisho, unadhani nini kifanyike ili kupata mafanikio kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini pia kwa maandalizi ya kujiandaa na msimu ujao wa kwenda ligi ya mabingwa?
Hata ukienda kwenye ngazi za familia, baba bora ni yule anayeandaa nyumba yake, anayeandaa chakula kwa ajili ya siku 10, 20 mpaka mwezi mbele. So familia inataka ile leo, wewe ile asubuhi ndio utafute hela ya kula. Hapana, hatuangalie hapa, tutakuwa tuangalie kule. Ili Simba tutengeneze timu bora, mimi nadhani kwanza kushuka shirikisho ni sahihi, umeelewa? Lakini kutengeneza, wengi wanakimbilia kwenye usajili. Simba hata umlete Cristiano Ronaldo, kama utawala utaendelea kuendesha timu kwa hivi walivyokuwa wanaendelea, hata aje Cristiano Ronaldo au Messi, tunajisumbua. Atakuwa yale yale, Messi atakuja kuonekana, ataonana na afadhali. Kwanza tutakuwa tuanze kwenye base. Nyumba inaanza foundation chini. Foundation ni utawala. Yaani utawala wa Simba kwanza utengenezwe. Aidha kwa kujitathmini wao wenyewe au wao watoke wawaachie watu wengine waje watengeneze kutengeneza utawala bora. Alafu ule utawala sasa ukishajitathmini, maana yake jitathmini kwenye mambo yafuatayo. Kwanza wahakikishe uwekezaji unakamilika kwa kuidisturb serikali. Kama tatizo uwekezaji ni serikali ndio maana ukamiliki, basi wanatakiwa wafuatilie uwekezaji ukamilike. Umeelewa? Tunapozungumzia swala la uwekezaji ukikamilika, maana yake Simba itauza hisa zake. Itajua kwanza, Simba itajua thamani yake. Thamani ya Simba mpaka sasa hivi haitambuliki. Na ndio maana hatujui Simba ina hisa ngapi. Hakuna mwana Simba wote anaweza kukwambia Simba ina hisa ngapi. 51 ni hisa. Unaona sasa? Elimu hamna nyie. 51 ni asilimia za uwekezaji, sio hisa za Simba. Hisa za Simba ndio mimi na wewe sasa hatujui, ndio natakiwa ijulikane Simba ina hisa ngapi. Leo unapozungumzia Vodacom sio wanauza hisa zao, TBL sio wanauza hisa zao, Tigo sio wanauza hisa zao, TTCL sio wanauza hisa zao. Makampuni mengi yanauza hisa. Ina maana walishatambua thamani ya kampuni yao, wakatengeneza hisa zao, wakajua tuna hisa ngapi na kila hisa bei yake ni shilingi ngapi. Ukishajua kila hisa shilingi ngapi, unawauzia watu. Umeelewa? Lakini leo ukimuuliza mwana Simba, Simba ina hisa ngapi? Idadi ya hisa za Simba ni ngapi? Hakuna anayejua. Umeelewa? Soko la hisa Tanzania, hisa moja inauzwa shilingi ngapi? Hakuna mtu anayejua. Haya mambo tunatakiwa tujue. Ndio maana elimu ya uwekezaji bado. Bado, yani tunaambiwa tu timu iende kwenye uwekezaji, lakini elimu hatujapewa. Watu hawajui. Leo hisa, soko la hisa ya Tanzania, hisa moja ni shilingi 1000. Kwa hiyo kama umeamua Simba labda thamani yake iwe bilioni 40. Chukulia Simba thamani yake bilioni 40. Maana yake utachukua bilioni 40, utagawanya kwa 1000. Utapata Simba ina hisa ngapi? Ambazo hisa zitakuwa ni milioni 40. Milioni 40 za hisa. Simba sasa wanaangalia kila hisa moja tuuze shilingi ngapi? Umeelewa? Unaweza ukaamua hisa moja uuze labda shilingi 400. Kwa mtu ananunua hisa zake labda 200, unaangalia uwezo wako. Hata Mo angechukua hela zake angekuja angenunua hisa Simba. Ilikuwa haina hata haja hisa Mo kumtia kwenye nini? Kwenye utawala wa Simba. Yeye angekuja kama mfanyabiashara kama Tigo. Kwani watu walionunua hisa Tigo wanaenda kwenye vikao vya utawala vya Tigo? Sio wanasubiria nini? Wanasubiria kikao cha mwisho ndo kinaamua, kinaangaliwa tathmini. Tumepata faida shilingi ngapi? Wao wanasubiria gawio linaingizwa kwenye akaunti yako. Umeelewa? Kwa hiyo na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wangenunua hisa za timu yao. Hivi kungekuwa na haja ya kumfatapata Mo? Kupiga piga kelele Mo atoi hela aweki hela. Ina maana Simba ingekuwa na hela. Kama hisa moja ingeuzwa shilingi 400, maana yake ukipiga mahesabu watu milioni 1 wakinunua hisa 400, kuna bilioni ngapi? Umeelewa? Kuna mabilioni ya fedha. Au hisa ya Simba ingeuzwa hisa moja tu shilingi 10,000. Maana yake unapozungumzia watu milioni 1 una bilioni 10 tayari. Watu milioni 2 una bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Ina maana ukiuza hisa bilioni 2 maana yake nani milioni 2 maana yake kwa 10,000 10,000 maana yake una bilioni 20. Sasa Watanzania mwenye hali ya chini ndio labda angenunua Labda hisa 5 kwa 50,000, mwingine 30,000, mwingine mpaka laki. Kuna watu wangenunua mpaka milioni 1 watu wangenunua hisa. Si anajua kuna gawio. Simba ingekuwa sio timu ya njaa. Lakini sisi tunang'ang'ania tu Mo aweke hela, Mo aweke hela. Wewe umeweka shilingi ngapi? Mwanachama wa Simba kaweka shilingi ngapi? Mshabiki wa Simba kaweka shilingi ngapi? Na hawezi kuweka kwa sababu hawajui hizo hisa zenyewe ziko wapi, zinauzwa na nani. Umeelewa? Swala la pili, wanatakiwa mashabiki na wanachama tupige kelele. Ufunguliwe mlango wa kusajili wanachama wapya. Mwanachama mpya anaposajiliwa maana yake ni 30,000. Umeelewa? Ni 30,000, 30,000 maana yake tayari utakuwa umeingiza bilioni ngapi? Leo ukizungumzia 30,000 watu milioni 1 ni sawa sawa na bilioni 30. Lakini Simba hawa viongozi hawataki kusajili wanachama wapya. Tatizo halijulikani, hawasemi. Leo wanachama Simba ni wale wale tangu 16, 17 mpaka leo. Hakuna mwanachama mpya aliyofanya nini? Aliyosajiliwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku inakuwa tunashindwa kujua thamani ya timu yetu. Tunapiga kelele na wawekezaji, watu waweke hela, mabosi waweke hela. Tunajali zaidi udhamini kuliko sisi wenyewe kuijenga timu yetu. Yaani unakuta ndio vitu kama hivyo.
Haujawahi kupokea simu kutoka kwa uongozi wa juu wa klabu, kwa maana ya kwamba wewe ni mwanachama wa Simba, hujawahi kupokea simu yoyote tu ya pongezi, juhudi zako, namna ambazo unazionyesha, kwa sababu wewe ni mwanachama wa Simba, maana yake na unachokipambania unaipambania timu yako. Haujawahi kupokea simu yoyote ya pongezi kutoka kwa uongozi?
Sijawahi na hawawezi kupiga kwa sababu wao hawataki kukosolewa. Umeelewa? Wao hawataki kukosolewa zaidi ya maagizo, tumfukuzeni kwenye tawi huyo. Umeelewa? Umeelewa? Mara kwanza. Lakini msimamisheni. Lakini mwisho wa siku hakuna kiongozi yote atakayekupigia simu akwambie bwana hicho ulichofanya ni sahihi, hamna. Wao kukosolewa hawataki. Sasa kama hawataki kukosolewa, unawezaje kuijenga timu? Sijawahi.
Sawa. Tunaangalia msimu wa ligi umemalizika sasa. Azam wanakwenda kucheza fainali na Young Africans, fainali ya kombe la FA. Simba nafikiri maandalizi ni kwa ajili ya msimu ujao sasa, kwa sababu kwa sasa hakuna tena mashindano mengine. Unadhani wakati huu kwa hiki kilichotokea, uongozi unapaswa kufanya nini kwa sasa?
Uongozi unachotakiwa kwanza ujitathmini. Mbona nishaongea sana? Ujitathmini, kama umeshindwa kujitathmini unatakiwa ujiuzuru. Umeelewa?
Kwa hiyo kabla ya kuanza masuala ya usajili na nini, wajitathmini.
Lakini kwanza ujitathmini, wagundue matatizo yao, kilichopelekea mpaka timu inafikia hali hii ni nini. Wakishagundua yale matatizo ndio watajua sasa tujifanye nini, tuijenge vipi timu. Umeelewa? Kwa sababu unaweza kama watakuwa katika hali hii, hata ukisajili bado hali ni ile ile. Umesikia kauli aliyotoa Shemalon Shondo? Si umesikia ile kauli? Kautaja uongozi hivyo hivyo, sio mimi, mchezaji ambaye yuko ndani kwenye utawala anautaja uongozi.
Ile maana yake
Tafsiri yake uongozi kweli hauko vizuri kwenye utendaji. Umeelewa? Kwa hiyo kwanza ujitathmini. Alafu ukishajitathmini ndio utajua sasa tufanye nini? Tufanye nini katika kuitengeneza timu yetu. Na haya mambo nilokuambia. Wajue tathmini ya hisa, hisa ziko ngapi, alafu wafungulie soko la hisa, wanachama wanunue hisa zao, wanachama wapya wasajiliwe, kwa sababu hizi zote ni pesa. Timu ikishakuwa na pesa, mipango yote itaenda nini? Itaenda sawa bin sawia. Na Mo vile vile uwekezaji utakapokamilika, akishakabidhiwa, ina maana atakuwa ameshafungishwa ndoa na nani? Na Simba. Kama ameshafungishwa ndoa na Simba, mtu aliyekuwa na ndoa na kitu lazima ataenda atakaa kwenye ule uhalisia wake unaotakiwa. Mimi nakupa mfano. Hivi hapa una mkeo umezaa naye watoto watatu wa ndoa, alafu hapa una hawala. Yupo unaweza ukamkabidhi mali zako? Yaani hati zako za nyumba, hati za gari, hati za nini? Yupo unaweza ukamkabidhi? Kati ya mke na hawala.
kati ya mke
Mke na hawala, yupo unamkabidhi mali zako?
hapo, kila mmoja na uelewa wake. Sasa
Yupi unamkabidhi mali zako kati ya mke na hawala?
Sasa tushasema mke,
Si lazima utamkabidhi mkeo kwa sababu unajua yuko na kihalali na umezaa naye, kwa hiyo mali zako zitakuwa kwenye usalama kwa ajili ya watoto wako na familia yako. Umeelewa?
sasa utamkabidhi mke.
Ndio sawa sawa na Mo na Simba bado hawajafunga ndoa, uwekezaji haujakamilika. Ukikamilika maana yake ndio sawa sawa na mke. Kwa Mo pale una uwezo wa kumlaumu hajaweka hichi, hajaweka hichi kwa sababu ni timu ni ya kwake. Ameshakabidhiwa, asilimia 49 zake zitafanya kazi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Kumekuwa na performance ambayo kidogo haijafahamika shida yake nini. Enoki Inonga mpaka ligi inamalizika. Tunamwangalia Inonga ambaye alicheza AFCON kwa maana kwamba timu yake ya taifa ya Kongo alikuwa anaweka benchi pale, wachezaji wengine wanacheza ligi za Ulaya huko, lakini tunaona kwa sasa klabuni anakaa benchi na mpaka ligi inamalizika. Kwa upande wako unashauri ni mchezaji gani ambaye au ni wachezaji gani ambao viongozi wafanye wanavyofanya, lakini hawa ni tunu wasije wakaondoka?
Hicho mimi nishakizungumza na nishatoa mifano. Inonga kiwango anachocheza na nani? Kongo, timu yake ya taifa, na kiwango anachokuja kucheza Simba ni tofauti. Umeelewa? Na Inonga yule wa nyuma na sasa hivi tofauti. Tatizo hapa ni nini? Watakuwa kae naye chini wajue ana matatizo gani. Yule ni mchezaji. Inawezekana kwa ana matatizo na uongozi. Inawezekana kuna mambo yake hajatekelezewa, kuna haki zake za msingi anazikosa, kichwa chake hakiko vizuri, hana furaha na timu. Vyote hivi vinawezekana, na ndio maana hata CAF, FIFA wakaweka sheria sawa sawa ya kuterminate nini mkataba. Mchezaji akiona hana furaha na klabu anatakiwa anunue mkataba wake aondoke. Umeelewa? Hivyo vitu vyote vimewekwa wazi. Mchezaji asipokuwa na furaha na timu, huwezi ukamtumia na akakupa kile commitment ile anayotakiwa afanye nini? Akupe. Na hivi vitu mimi nishaviongea. Huyu Inonga sio kama kiwango kimeshuka. Huyu ana matatizo na sio Inonga. Wachezaji wengi ndani ya Simba wengi ndio wako hivyo. Kina Chama, kina Saido, kina nani. Leo huwezi ukaniambia Saido alijui goli. Onana eti alijui goli, hajui kufunga. Hivyo vitu havipo. Wote ndio wachezaji wote wa Simba wako hivyo hivyo. Kwa kikubwa uongozi tukae sawa na wachezaji wao, wajue wanaendeshaje timu. Kama kuna matatizo, kama waliwakwaza, waliwakosea, basi wajirekebishe. Wachezaji wa Simba hakuna mchezaji mbovu, wachezaji wote wako vizuri. Kuna wachezaji unaona kabisa huyu kweli kiwango chake cha chini, lakini kuna wachezaji unaona kabisa kwamba hawa viwango vyao vinashuka kutokana na matatizo hili na hili na hili na hili. Lakini Inonga mimi siamini kwamba eti kiwango chake kimeshuka. Kiwango chake kipo pale pale, isipokuwa anafanya kusudi na kutokana na mambo na utawala na mambo yake yeye na utawala ndio sasa anaambukiza kwenye timu, ndio inasababisha timu ifanye vibaya.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa Inonga. Lakini kwa baadhi ya wachezaji, mfano umemzungumzia mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye tumeshuhudia baadhi ya mechi mashabiki wanalalamikia kwamba hakupaswa kupangwa au kama sababu wachezaji mashabiki unawasikia wanasema kwa nini asingeondolewa nani Saido, lakini ligi imekwisha, yeye ndiye mchezaji ambaye tunazungumza kwa sasa ndiye mfungaji bora wa msimu huu ndani ya Simba Sports, nikiwa na maana ya ndiye mchezaji aliyefanikiwa kuwa na magoli mengi kuliko mchezaji yoyote kwa msimu huu ndani ya Simba, Saido Ntibazonkiza, ambaye baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa wanasema aachwe, lakini wewe saizi unazungumza kwamba huwezi ukasema Saido ni mchezaji mbovu.
Saido sio mbovu, ila Saido matumizi ndio yanayoshindikana. Mchezaji kama Saido kutokana na umri wake huwezi kumtumia dakika 90 au kumfanya tegemezi. Umeelewa? Saido atakuwa atumike dakika 40, 40, kazidi sana 45. Ndio utauona ubora wa Saido. Lakini kwa sababu amekuta Simba saa kiwango cha wachezaji wengi kimeshuka. Kwa hiyo na yeye unakuta anatumika ndio anakuwa kama tegemezi. Ndio hichi kinachotokea. Huwezi ukasema Saido mbovu na wakati misimu yote miwili yeye ndio top scorer wa timu. Mwaka jana yeye ndio top scorer wa ligi na wa timu. Na mwaka huu yeye ndio top scorer wa timu. Sasa unasemaje Saido mbovu? Na misimu yote minne aliocheza ndani ya Tanzania hajawahi kucheza chini ya kiwango. Lakini kikubwa Simba wanaangalia historia ya timu yao. Tunaangalia historia ya timu yetu, performance ya timu yetu, na kwa sasa timu ipoje. Ndio maana watu wanapiga kelele kuhusu Saido. Tatizo sio Saido, na hawa wanaongea haya wengi wanaogopa kukosoa uongozi, ndio maana wanakimbilia kwa wachezaji.
Sasa unadhani kwa nini mashabiki badala ya kupeleka lawama zao kwa viongozi ama kuwashauri viongozi wafanye kile wanachotakiwa kukifanya kama unavyozungumza wewe, badala yake wanageukia upande wa wachezaji na kuonyesha kwamba wachezaji ni wabovu? Unadhani shida ni nini?
Shida ni ile ile, ni kuogopa kukosoa uongozi. Wengi si wanatumika. Unakuta waongeaji wengi wakishapewa 200 300 hawaongei uhalisia, wanakaa upande wa uongozi. Yaani hicho ndio kikubwa. Tofauti na sisi watu wengine. Na hawaipendi Simba kwa sababu mimi ninachojua mtu anaipenda Simba, huwezi ukasifia ujinga au ukashindwa kukosoa. Lazima ukosoe ndio Simba ijengeke.
Unaweza ukanitajia mchezaji wako bora sana kwa msimu huu ndani ya Simba Sports?
Ndani ya Simba Sports mchezaji bora wa msimu huu Kwanza ni Ayubu Lagleti. Umeelewa? Ayubu Lagleti. Umeelewa? Na Ladack Chasambi kwa sasa.
Hapa kwa Ladack Chasambi, baada ya mchezo na kuna mechi mlicheza Chamazi, alifunga magoli mawili kwenye mchezo. Alicheza na timu gani? Unadhani Chasambi ni bora kuliko Kibu Denis kama ambavyo wengine wanachama na mashabiki wa Simba wanazungumza?
Huwezi ukampa ubora huo Chasambi ukamfananisha na Kibu Denis. Ladack Chasambi ni bora, lakini huwezi ukamlinganisha na Kibu. Kwa sababu Kibu Denis ameshacheza mechi kubwa zote unazojua wewe. Kibu Denis kashacheza na National na Wydad na zote kwa Wazulu. Kwa Kibu Denis piki alopika bado piki alofikia bado Chasambi ndo anafanya nini? Anakuja. Huyu ni mchezaji chipukizi. Yaani kama wachezaji bora huyu atakuwa senior, huyu atakuwa nani? Chipukizi. Kwa hiyo huwezi ukasema Kibu Denis yani ubora wake uko chini kuliko nani? Chasambi. Utakuwa unamkosea heshima nani? Kibu Denis. Hii ndio miamko tunawazungumzia baadhi ya mashabiki.
Kwa kumalizia, kikosi chako bora sasa cha msimu.
Kwa upande gani?
Sijui wewe utakapochagua, lakini kikosi bora cha msimu, kwa maana kikosi bora cha msimu huu mzima. Sijui wewe mchezaji utamchagua kutoka Geita, kutoka wapi, kutoka wapi, lakini upate ile first 11 ya kikosi bora cha msimu.
First 11 kipa utaenda na Diarra. Msaidizi wake atakuwa Ayubu. Kutokana na performance aliyoionyesha. Umeelewa eh? Upande wa kulia sawa utaenda na Yao Kouassi. Umeelewa? Upande wa kushoto unaenda na Chabalala. Umeelewa? Ukija katikati utaenda na Baka. Umeelewa? Sentapo nitampa Chemalon Shondo. Umeelewa? Ukipandisha juu wasaidizi wa center back nitampa Shomari Lawi, nitamweka na Job. Umeelewa? Ukienda namba 6 utampa Khalid Aucho. Umeelewa? Utampa Khalid Aucho. Umeelewa? Msaidizi wake nitampa nani? Yaya Zaidi. Umeelewa? Wa Azam. Ukienda upande wa kulia, sawa, upande wa kulia namba 7 nitampa Kipre Junior. Nitamweka na Max Nzengeli. Umeelewa? Ukija katikati namba 8. Namba 8 pale, namba 8 nitakwenda na hapa kuna mtihani hapa. Namba 8 nitaenda na Pacome, umeelewa, na Mudasiri. Alafu namba 9 pale nitaenda na Feitoto. Umeelewa? Ndio namba 9 bora sasa hivi. Tangu alisi kiti cha Dube kile kashafunga goli 11, goli 9. 11, goli 11. Tangu Dube aiachie pale ile namba 9 acheze Faisali pale. Faisali kafunga goli 11. Kwa mimi naenda na Faisali pale, nitaenda na nini? Nitaenda na wanaita force number 9. Umeelewa? Namba 10 Aziz Ki, namba 11 huko nitamweka Clatous Chota Chama.